Ya kulaani tukio la kuvamiwa na kuchukuliwa kikatili kwa mtoto mwenye ualbino Asimwe Novat wilayani Muleba mkoa wa Kagera. Ndugu wanahabari, kwa masikitiko makubwa na nyuso za simanzi, sisi chama cha watu wenye ualbino Tanzania TAS tunalaani vikali tukio la kuvamiwa, kuchukuliwa kikatili na kupelekwa kusikojulikana kwa Asimwe Novat ambaye ni mtoto mwenye ualbino mwenye umri wa miaka 2.5 katika eneo la Mbale wilaya ya Muleba mkoani Kagera nchini Tanzania. Ndugu wanahabari, tukio hili la kikatili lilitokea siku ya Ijumaa Mei 30, 2024 ambapo mama wa mtoto alivamiwa na wahalifu nyumbani kwake mnamo saa 2:15 usiku. Walibisha hodi wakijitambulisha kuwa wanaomba chumvi maana wamegongwa na nyoka. Ndipo mama wa Asimwe alifungua mlango na ndipo wahalifu waliingia ndani na kumkaba koromeo mama Asimwe Novat, kisha kumchukua Asimwe Novat na kutokomea naye kusikojulikana, pamoja na kuondoka na simu ya mama Asimwe kwa lengo la kunyima mawasiliano ili waweze kutokomea mbali. Kitendo hiki cha kikatili dhidi ya mtoto asiye na hatia sio tu cha kuchukiza, bali pia kinaonesha kiwango cha ushirikina uliokithiri na unaoendelea kuikumba jamii yetu na taifa kwa ujumla, ikiwa ni pamoja na kuichafua nchi yetu. Chama cha Watu Wenye Albino Tanzania tunasimama pamoja na Asimwe Novat na familia yake katika kipindi kigumu hiki kigumu ambacho hatujui mwenzetu yuko katika mazingira gani. Kuwa mbali na wazazi na jamii yake, hakuna mtoto anayestahili kufanyiwa vitendo hivi vya kikatili na kinyama kwa sababu tu ya hali au muonekano wake. Kitendo hiki cha kikatili dhidi ya mtoto asiye na hatia sio tu cha kuchukiza, bali pia kinaonesha kiwango cha ushirikina uliokithiri na unaoendelea kuikumba jamii yetu na taifa kwa ujumla, ikiwa ni pamoja na kuichafua nchi yetu. Chama cha Watu Wenye Albino Tanzania tunasimama pamoja na Asimwe Novat na familia yake katika kipindi kigumu hiki kigumu ambacho hatujui mwenzetu yuko katika mazingira gani. Kuwa mbali na wazazi na jamii yake, hakuna mtoto anayestahili kufanyiwa vitendo hivi vya kikatili na kinyama kwa sababu tu ya hali au muonekano wake. Ndugu wanahabari, tunapoongeza mwitikio wa haraka wa serikali na wadau wa watu wenye ualbino kwa kuonesha kusikitishwa na kuchukizwa na kitendo hiki cha kuchukuliwa kwa nguvu na kupelekwa kusikojulikana kwa mtoto Asimwe Novat, uchunguzi wa kumtafuta mtoto Asimwe unaendelea kufanywa na serikali kupitia vyombo vya ulinzi na usalama ikishirikiana na wadau wa watu wenye ualbino, Chama cha Watu Wenye Ualbino Tanzania na wanakijiji wa Mbale. Ndugu wanahabari, chama kinakusudia kuandika barua ya kukutana na Mheshimiwa Rais akiwa Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ili kwa pamoja naye aweze kutoa kauli itakayowezesha kukomeshwa kwa hali hii, kwani ni aibu kwa nchi yetu yenye kuthamini utu wa watu na haki zao. Kwamba Mheshimiwa Rais akitoa tamko sisi tunaamini na Watanzania tunaamini kwamba tamko la Mheshimiwa Rais linaweza likasaidia utokomezaji wa hali hii.
Lakini pia vile vile na jeshi la polisi liongeze nguvu kupitia kwa IGP. IGP aongeze nguvu ya msako uendelee, na ikiwezekana hata kupatikana vibali vya kupita kwenye manyumba ya kulala wageni, nyumba za watu binafsi, yani search warrant zile, wapite, msako upite hata na kwa waganga wa kienyeji ikiwezekana, mpaka mtoto apatikane. Muomba rais kwa kweli afanye hivyo. Tumechoka sasa. Sasa mpaka tunaiona Tanzania yetu, sasa tufanyeje? Sasa na ni nchi yetu ambayo tumepewa na Mungu. Sasa na mwenye mamlaka ambaye ni rais wetu, mwenye wajibu wa kutulinda sisi wa Tanzania, sasa ajitokeze aseme basi. Mbona Magufuli alisema kwamba mkuu wa wilaya ambaye jambo litatokea wilayani kwake, mkuu wa mkoa ambaye jambo litatokea mkoani kwake, likitokea jambo kama hili tayari hana kazi. Hata sasa Mheshimiwa Rais atumie mamlaka yake alionayo kikatiba, manake najua anatupenda, anatuwazia mema, hataki Watanzania wake tuteseke. Sasa aseme sasa, kwa kweli tumechoka kuonewa, tumechoka kunyanyaswa. Sasa tunafikiri na hatuwezi kuikimbia Tanzania, hatuwezi. Ya waziri wetu kutoa tamko, lakini tunamuomba sasa na mwenye nchi naye aseme, maana haya yanayofanyika kama haoni, lakini anasikia kwenye vyombo vya habari, kwenye magazeti. Ya kulaani tukio la kuvamiwa na kuchukuliwa kikatili kwa mtoto mwenye ualbino Asimwe Novat wilayani Muleba mkoa wa Kagera. Ndugu wanahabari, kwa masikitiko makubwa na nyuso za simanzi, sisi chama cha watu wenye ualbino Tanzania TAS tunalaani vikali tukio la kuvamiwa, kuchukuliwa kikatili na kupelekwa kusikojulikana kwa Asimwe Novat ambaye ni mtoto mwenye ualbino mwenye umri wa miaka 2.5 katika eneo la Mbale wilaya ya Muleba mkoani Kagera nchini Tanzania. Ndugu wanahabari, tukio hili la kikatili lilitokea siku ya Ijumaa Mei 30, 2024 ambapo mama wa mtoto alivamiwa na wahalifu nyumbani kwake mnamo saa 2:15 usiku. Walibisha hodi wakijitambulisha kuwa wanaomba chumvi maana wamegongwa na nyoka. Ndipo mama wa Asimwe alifungua mlango na ndipo wahalifu waliingia ndani na kumkaba koromeo mama Asimwe Novat, kisha kumchukua Asimwe Novat na kutokomea naye kusikojulikana, pamoja na kuondoka na simu ya mama Asimwe kwa lengo la kunyima mawasiliano ili waweze kutokomea mbali. Kitendo hiki cha kikatili dhidi ya mtoto asiye na hatia sio tu cha kuchukiza, bali pia kinaonesha kiwango cha ushirikina uliokithiri na unaoendelea kuikumba jamii yetu na taifa kwa ujumla, ikiwa ni pamoja na kuichafua nchi yetu. Chama cha Watu Wenye Albino Tanzania tunasimama pamoja na Asimwe Novat na familia yake katika kipindi kigumu hiki kigumu ambacho hatujui mwenzetu yuko katika mazingira gani. Kuwa mbali na wazazi na jamii yake, hakuna mtoto anayestahili kufanyiwa vitendo hivi vya kikatili na kinyama kwa sababu tu ya hali au muonekano wake. Kitendo hiki cha kikatili dhidi ya mtoto asiye na hatia sio tu cha kuchukiza, bali pia kinaonesha kiwango cha ushirikina uliokithiri na unaoendelea kuikumba jamii yetu na taifa kwa ujumla, ikiwa ni pamoja na kuichafua nchi yetu. Chama cha Watu Wenye Albino Tanzania tunasimama pamoja na Asimwe Novat na familia yake katika kipindi kigumu hiki kigumu ambacho hatujui mwenzetu yuko katika mazingira gani. Kuwa mbali na wazazi na jamii yake, Hakuna mtoto anayestahili kufanyiwa vitendo hivi vya kikatili na kinyama kwa sababu tu ya hali au muonekano wake. Ndugu wanahabari, tunapoongeza mwitikio wa haraka wa serikali na wadau wa watu wenye ualbino kwa kuonesha kusikitishwa na kuchukizwa na kitendo hiki cha kuchukuliwa kwa nguvu na kupelekwa kusikojulikana kwa mtoto Asimwe Novat, uchunguzi wa kumtafuta mtoto Asimwe unaendelea kufanywa na serikali kupitia vyombo vya ulinzi na usalama ikishirikiana na wadau wa watu wenye ualbino, Chama cha Watu wenye Ualbino Tanzania na wanakijiji wa Mbale. Ndugu wanahabari, chama kinakusudia kuandika barua ya kukutana na Mheshimiwa Rais akiwa Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama ili kwa pamoja naye aweze kutoa kauli itakayowezesha kukomeshwa kwa hali hii, kwani ni aibu kwa nchi yetu yenye kuthamini utu wa watu na haki zao. Kwamba Mheshimiwa Rais akitoa tamko sisi tunaamini na Watanzania tunaamini kwamba tamko la Mheshimiwa Rais linaweza likasaidia utokomezaji wa hali hii. Lakini pia vile vile na jeshi la polisi liongeze nguvu kupitia kwa IGP. IGP aongeze nguvu ya msako uendelee, na ikiwezekana hata kupatikana vibali vya kupita kwenye manyumba ya kulala wageni, nyumba za watu binafsi, yani search warrant zile, wapite, msako upite hata na kwa waganga wa kienyeji ikiwezekana, mpaka mtoto apatikane. Muomba rais kwa kweli afanye hivyo. Tumechoka sasa. Sasa mpaka tunaiona Tanzania yetu, sasa tufanyeje? Sasa na ni nchi yetu ambayo tumepewa na Mungu. Sasa na mwenye mamlaka ambaye ni rais wetu, mwenye wajibu wa kutulinda sisi wa Tanzania, sasa ajitokeze aseme basi. Mbona Magufuli alisema kwamba mkuu wa wilaya ambaye jambo litatokea wilayani kwake, mkuu wa mkoa ambaye jambo litatokea mkoani kwake, likitokea jambo kama hili tayari hana kazi. Hata sasa Mheshimiwa Rais atumie mamlaka yake alionayo kikatiba, manake najua anatupenda, anatuwazia mema, hataki Watanzania wake tuteseke. Sasa aseme sasa, kwa kweli tumechoka kuonewa, tumechoka kunyanyaswa. Sasa tunafikiri na hatuwezi kukimbia Tanzania, hatuwezi. Ya waziri wetu kutoa tamko, lakini tunamuomba sasa na mwenye nchi naye aseme, maana haya yanayofanyika kama haoni, lakini anasikia kwenye vyombo vya habari, kwenye magazeti.